Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtoto huyu siku ya jana tarehe 22 mwezi wa 3 2026 alikemewa na wazazi wake pamoja na wenzake wawili kwa vitendo vibaya vya wizi wa mahindi haya mabichi. Kwa hiyo kile kitendo kilimjaza hasira. Walipokwenda kulala sasa, wakafikiri labda amelala, lakini kumbe amezunguka nyuma ya nyumba, akawa ametumia mkanda wa suruali ya kwake au kaptura yake ile, akawa amejitundika kwenye nyuma ya nyumba, kwa maana ile mbao au ya paa ya nyumba lao. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba marehemu alikufa ghafla muda mfupi baada ya kushuka kwenye gari la abiria akitokea Dar es Salaam kuja Morogoro. Hata hivyo, ilithibitika kuwa alikuwa tayari amekwisha kufa kabla ya kufikishwa pale hospitalini.
Kuna abiria akashuka kwenye gari akawa amekaa chini, lakini kadi muda ulivyozidi kwenda tukashuhudia amelala chini. Alivyolala chini, baadaye tukaona hali yake ikabadilika na akawa amefariki papo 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 papo. Kwa hiyo tukachukua hatua za kuweza kuangalia kwenye mfuko wake, tukakuta ana simu, tukajaribu kufanya mawasiliano ya kuweza kutafuta ndugu zake, lakini hatujafanikiwa.
Jinsi abiria alivyoshuka kwa vote alikuwa na dalili ambazo afya yake haikuwa nzuri, kwa alikuwa na viashiria kama mfano ni mtu alikuwa mgonjwa tokea kwa alikotoka. Sasa kwa hali yake yule ajenti Jamali akasema hapana, jinsi ninavyoona huyu afya ya abiria mimi siwezi kwenda naye. Kwa Jamali akamwacha akachukua abiria yake akaenda nao.
Nilifika mpaka eneo la tukio na kweli nilikuta huyo abiria akiwa amekufa, na kweli nilijaribu kuuliza, kwa sababu abiria alishuka kwenye gari ya Costa ya Damoro. Katika kushuka hapa alichukua keki mbili, basi alipochukua zile keki alipokaa tu akaanza kutafuna tu ile moja tukaanza kukata, basi pale akaona kwamba mtu amedondoka, basi na mauti ukawa